Nafsi imeumbwa kutamani, ifundishe kukinai. Linda moyo wako. Ile pasipoti ya yeye kusafiri kwenda India unayoitazama kama kushindwa kwako, huenda ni kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wake wa mapafu na figo. Ndiyo, ile posti ya jana akimsifia mpenzi wake, labda mpenzi mwenyewe hajaiona. Unaweza kushangaa zaidi inbox wamenuniana na hakuna maelewano. Yule unayemwona kwenye gari ya thamani aina Bugatti akiwa kwenye mwendo mkali, huenda anawahi hospitalini, mtoto wake kalazwa ICU, anakaribia mauti. Dokta anayeposti ushauri na dawa za nguvu za kiume, huenda hata yeye hamridhishi mkewe. Ndiyo maana nakwambia chunga moyo. Umeanza kunielewa sasa na moyo wako. Huenda yule muumini wa Mungu anatosha. Mungu ni kila kitu. Kuna siku mtapishana kwa mganga wa kienyeji. Nani anajua kuwa yule anayekwambia usikate tamaa huwa analaumiwa kila siku na mzazi wake kwa kuishi njiani kwenye vitu vinavyomuhusu. Usije kukufuru Mungu kuwa kakunyima. Wengine utajiri wao una siri ya kafara. Kila siku katikati ya usingizi wanashtuka na ndoto za mizimu na misukule waliowatoa. Nani anajua? Unashikwa na tamaa juu ya pesa nyingi ya mchango iliyokusanywa, kumbe ni kwa ajili ya rambirambi ya msiba wa kipenzi chao. Usilolijua liache libaki na kiza chake. Ndugu yangu, unalaumu kwa nini huolewi? Kuna wenzi wameolewa kwa ndoa mkeka baada ya kukamatwa kwenye tendo na wasiowapenda. Unamkufuru Mungu kwa kukunyima kizazi. Kuna wenzi walijifungua watoto ambao wanaenda kinyume na maumbile yao, hawatamani hata dunia ijue kama ni watoto wao. Kijiweni unamwonea wivu jamaa kwa sababu ana mwanamke mrembo, huenda huo urembo ndio mateso yake mchizi wako. Kila siku anapokea taarifa mpya ya usaliti na akashindwa kumwacha. Jali yako ndugu yangu, usione anadamka asubuhi kwenda ofisini, huenda maisha yake anayachukia kwa sababu ya hiyo kazi unayemwonea nayo gere. Yule binti mwenye msimamo wa tangazo la haki elimu la sidanganyiki, nasikia ni mama siku hizi na baba mtoto hamjui. Shukuru kwa baraka zako, amini kwenye timing ya Muumba. Hakuna cha thamani kwenye maisha yako zaidi ya pumzi usiyoilipia sarafu yoyote ile. Hata wababe humwaga machozi, lakini ni pale wanapokuwepo peke yao kwenye maficho wanayoyajua wenyewe. Utafanya kosa kubwa sana kuifananisha mstari wako wa kwanza na kurasa ya milioni ya mwenzio. Kwenye maisha yako kokote ulipo, tambua wapo watu walio chini yako, wapo kwa ajili ya kukukumbusha kushukuru, na wapo watu walio juu yako, wapo kwa ajili ya kukukumbusha kuheshimu wengine. Wewe sio mzembe kwa sababu huna unachokimiliki wao. Kuna vitu ni kudra kutoka kwa Mungu wetu. Dagaa ni watamu sana, kama harufu ya pilau la jirani hauizingatii. Linda moyo wako. Ni hayo tu machache ndugu yangu.